Lisiwe la kawaida mchana wa leo. Kwa dakika hizi zinazoenda kunena mfalme mbele za wanao hawa, nitumie kama chombo. Neno lako litimize makusudi uliyopanga kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tenda ulivyoahidi na jina lako litukuke milele. Tumie kama chombo na takasa anga hii na kanisa hii kwa damu ya Yesu Kristo, hata hewa yote. Utukufu wako Bwana ufanye kazi kwa jina la Yesu naamini. Amen. Fungua nami kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16. Nasoma mstari mmoja alafu nitaelezea, maana ni maandiko ambayo tunayajua sote vizuri. Samueli wa kwanza mlango wa 16, nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwahi miliki Israeli? Ijaze pembe yako ya mafuta uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakaye mtaja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaongee neno hili la kinabii, alafu nitaweza kulitekeleza katika matendo ya kiunabii, na naamini Mungu ni mwaminifu, ataenda kulitenda kwa maisha yako. Nataka nikaongee kuhusu nguvu zilizo katika kupakwa mafuta. Nguvu zilizo katika kupakwa mafuta. Nafundisha topic tofauti tofauti ambazo zitaweza kusaidia. Neno hili ni la kiunabii, lakini bado nifupisha, lakini ni fupi, kenda zaidi dakika 10 ama 15. Maandiko yanasema kwamba stori hii ya Sauli na Mungu na Daudi, watu wanapakwa mafuta wengi, lakini hawajui maana yake. Lakini nataka niweze kuyamulika kwako ili tukaweze kuelewa kwa dakika hizi kidogo, ili ya kwamba jambo hili la kupakwa mafuta ulielewe kuwa ni jambo namna gani kwa maandiko, kwa Biblia, si kwa akili zako. Bwana alimchagua Sauli akawa kiongozi wa Israeli wakati watu walipolilia kwamba hatutaki kuongozwa tena na manabii, nataka mfalme. Basi Bwana akawaachilia waweze kuongozwa na mfalme. Bwana akamchagua Sauli. Bwana akamwambia Samueli, chukua chupa yako, weke mafuta, uende ukamimine juu yake awe mfalme wa Israeli. Baada ya kwamba Bwana amemkataa Sauli, Samueli alikuwa bado anamwomba Mungu. Samueli alikuwa nabii wa Mungu. Kilichosababisha Bwana mkatae Samueli nani Sauli ni kwamba Bwana alimtuma huyu Sauli aende vitani, akaue na kuharibu kila kitu, asibakishe kila kitu, amalize vitu vyote. Lakini alipoenda alipigana vita na vile vitu vyote, kuna venye vizuri vizuri alivichukua nje na maagizo ya Mungu, akasema nampelekea Bwana wangu, na sivyo alivyoambiwa. Aliambiwa nenda kamalize vyote. Jambo hilo lilimghadhabisha nabii wa Mungu Samueli. Nabii wa Mungu Samueli ndiye aliyesema kwamba Bwana amekukataa katika ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliambiwa na Samueli, mbona hukufanya kama Bwana alivyokuambia? Akasema mimi nimejua Bwana anapenda vile vitu vizuri vizuri, na ndivyo nimevichukua kuja kumtolea Bwana. Samueli akasema hakika Bwana amekukataa katika ufalme. Hiyo ndio chanzo cha ufalme kutoka ile Sauli, na Bwana naye kuthibitisha kwa nabii wake ya kwamba Bwana amekukataa. Na Samueli alikuwa nabii wa Mungu. Alipotamka maneno haya, tunaona kwamba wakati sasa Bwana amemtoka yule Sauli, tunaona ya kwamba Nabii wa Mungu alifika mahali, sisi watumishi wa Mungu huwa unaweza ukakasirika kama mwanadamu, lakini baadaye ukasikia tena bado yule mtu ni mwana, ngoja nimuombee. Ndivyo ilikuwa kwa Samueli. Alilani kwamba Bwana amekukataa, lakini baadaye akarudi akamwombea. Ndio maana mahali hapa panasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Maana nimemkataa. Manabii wana nguvu, wanapotamka neno wakiwa wana Bwana juu yao, lile neno linakuwa confirmed mbinguni, Mungu analipiga tiki na linakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati alipotamka haya na wakati Bwana alipothibitisha kwamba nimemkataa, akaambiwa na Bwana kwamba chukua pembe yako uijaze mafuta uende mpaka kwa nyumba ya Yese, nami nimejipatia mfalme kule. Akasema Sauli akijua ataniua. Akaambiwa chukua dhabihu uende nayo ukaseme nimekuja kumtolea Bwana, alafu muite Yese. Hapo ndipo sasa nitakuonyesha lile utakalolitenda. Na alifanya hayo yote ya mambo tunayajua. Lakini alienda kule, pembe ilikataa watu wengi sana wa Yese, watoto wake. Lakini yule mtu ambaye alikuwa atastahili kulisha kondoo huko, huyo huyo ndiye ambaye pembe ilifunguka, mafuta ikamiminika juu yake. Mafuta yale ambayo alimiminiwa Daudi ilikuwa ni mafuta ya kwamba akawe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Alipomiminiwa yale mafuta, Sauli alijua ya kwamba alipokuwa amemuita Daudi akamtazama kiroho, aliona kibali fulani kilicho juu ya Daudi, ya kwamba hiki kibali si cha kawaida, huyu mtu si mtu mdogo, ni mtu mwingine tofauti, hata huenda ufalme akauchukua. Jambo hilo lilimghadhabisha Sauli na akapanga kumuua Daudi, na alipanga njama nyingi za kumuua Daudi. Alijaribu kumrushia mishale kumuua, akadunga ukuta, akaukwepa huyu mtu. Alimuwinda Daudi, na ilikuwa kazi ngumu Daudi pale kuweza kushinda pale kwa hemaya ya Sauli, lakini kwa sababu ya mambo fulani, nataka nikueleze kuhusu nguvu zilizo katika mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Alipakwa mafuta, alimiminiwa mafuta akawe. Nataka unielewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Enende akawe mfalme. Sasa huyu Sauli akataka kumuua Daudi kabla huyu mtu hajakuwa, ndio maana alimkosa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa na anointing ya kuwa mfalme, na huyu naye anataka amuue asiwe mfalme, na amemiminiwa mafuta ya kuwa mfalme. Unaelewa na kuleta maana ya kumiminiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kumiminiwa mafuta, yale mafuta yalikuwa ni ya kuwa mtu. Watu wengi hawajaweza kuelewa maana halisi ya kupakwa mafuta, lakini ni kwamba mtu anapakwa mafuta ili akawe mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alipakwa mafuta ili akawe mtu fulani, aliwindwa ili aweze kuuliwa, lakini Bwana alisababisha moyo wa Nathani ukampenda Daudi zaidi. Yote yale ilikuwa ni kwamba lile anointing ambayo amemiminiwa nayo ni ya kwamba akawe mtu fulani. Daudi aliwahi sema kwamba mimi ambaye kwetu ni masikini kule, tawezaje mimi kuweza kuwa mfalme? Lakini Bwana alikuwa amemchagua, amemmiminia mafuta akawe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana makusudi ya kukuletea ibada hii leo ya kukupaka mafuta hapa ni kwamba nataka ukawe mtu fulani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ukawa umekwama katika njia fulani, umejaribu kuenda lakini huwezi kuwa, kwa sababu hauna anointing ya kuwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na nipata vizuri. Asingemiminiwa mafuta ya kuwa mtu fulani, angeuliwa na Sauli. Lakini kwa sababu alikuwa amemiminiwa mafuta, ilibidi akwepeshwe mitego yote ili akafanye nini? Akawe mfalme. Na mimi nakumiminia mafuta leo ili ukawe mtu fulani katika maishani mwako. Asifiwe Yesu. Ikiwa kijana umefungwa usiolewe, na kuanoint ukawe mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa single mother hujapata bwana, na kuanoint ukawe mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa utasa, anointing hii ikakufanya ukawe mama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Maana anointing inafanya kazi ya kufanya mtu akawe mtu fulani. Ukiwa ombaomba ukawe mtu wa kukopesha watu.
Ukiwa mama kibanda ukaitwe mama wholesale ama mama supermarket, kwa sababu una anointing. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ilikuwa ina jina la kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo anointing hii ikakufanya ikatafute jina kwa maisha yako. Ikatafute jina kwa maisha yako ya kuwa mtu fulani. Roho Mungu anajua ni nani kule mbele. Mimi sijui. Lakini Roho Bwana anajua wewe ni nani. Bwana alikuwa amemchagua Daudi kabla. Sauli alikuwa hana habari. Alimiminiwa mafuta kule mbali, Sauli alikuwa hana habari. Lakini alipojitokeza kwamba atafutwa aende, kijana mzuri anayetakikana kwa mfalme, alipoenda alionekana kibali kiko juu yake. Kwa sababu gani? Anointing. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ilikuwa imemiminwa juu yake. Sasa huyu mtu alikuwa ana nini? Ana uwezo wa kwenda, hana uwezo wa kuzuilika. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni kwamba kama umezuiliwa angani, anointing ipasue hiyo anga, upite vizuri na uenende. Kama ni kibarua, anointing ya kuajiriwa ifanye kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilipomuuliza Roho Bwana nikaongee kuhusu nini kwenye hii bado nilimpatia, aliniambia nikaongee kuhusu anointing. Mtu anapakwa mafuta akawe mtu. Haujakuwa mtu bado wewe. Bado unapelekwa kuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye unataka umepanda lift hapo. Unapelekwa ukawe mtu. Asifiwe Yesu. Sasa mafuta hayapakwi hivi hivi, si kitu ya kuchezea. Na ndio maana nikwambia mtu leta mafuta akienda akitumia anapona. Kwa sababu mafuta kama mgonjwa inakufanya ukawe mzima. Asifiwe Yesu. Hii mafuta ikapiga ngome za magonjwa kwa maisha yako, uweze kuwa mtu mwingine tofauti, ikakupe jina. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa maana ya anointing? Inakufanya ukawe mtu. Sasa nakushauri beba imani kuanzia tendo hili linalolifanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza huu mwaka, bado ni mbichi zaidi, ni masiku tu kadhaa yamepita, mwaka ni mrefu. Bwana akakupe neema kwenye mafuta haya huu mwaka, before malizike, ukawe mtu fulani, ukawe mtu fulani tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukawe Daudi, ukawe mtu. Vita ziinuke, lakini ushindi ujuu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akuwinde, lakini akitaka kukufikia kuwahi, anaambiwa angalia juu yako, kaangalia huko kwa hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Ushasoma kile Sauli alipata shida. Kuna mahali alitokelezea Sauli akifikiria Daudi yuko chini, kumbe yuko juu yake. Na Roho Bwana na alikuwa ameambiwa muue hapo. Akasema sitamuua Masihi wa Bwana. Sauli alipofika akaangalia juu akasema, kama ni kuniua ungeniua. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa na mkuki hapo alipo angemshona kichwa. Lakini alisema siui Masihi wa Bwana. Hiyo jambo ndio lilimwacha Sauli akasema Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kupitia kwa huu mwaka mafuta haya akufanye kuwa mtu. Ndiyo madhumuni na msingi wa ibada hii. Ni imani ubebe ukawe mtu. Kitambaa takiweka hapa kwa madhabahu, takianointi mafuta na chumvi na maji. Utakanyaga uje ni kwa anointi, ukakanyage hicho ukawe mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu utegwa kwa kanyaga kwa miguu yako. Tego utegwa, nyoka watambo utegwa, unapita unakanyaga. Lakini leo na kwa anointi utose mpaka wale. Utakanyaga utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kushauri ubebe imani kuanzia sasa. Ibada Bwana ameikubali na ameanza ukombozi asubuhi. Umesikia wengine wamesemaje? Najua kuna bomu umeliandaa. Ilikuwa ni hili. Asifiwe Yesu. Ilikuwa ni hili. Nashukuru Bwana ameenda mapema. Sasa bado kwa anointi uende. Ikiwa alikupanga usiwe mtu fulani, hii haya mafuta yakupe jina kuanzia leo. Kwa kiwa walipanga usizae, unaenda kuzaa. Walipanga watoe ujauzito, hautoki huko. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mipaka inafungua ya kuenda, si ya kurudi nyuma, ni ya kuenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wazee wangu mtavua viatu, kanyaga na miguu yako vile ilivyo tu. Naomba niweze kupewa nafasi sasa niweze kuanza huduma. Na mimi umeelewa kuhusu mafuta. Anapakwa mafuta mtu akawe mtu fulani. Anaapishwa kwenye koti akawe mtu fulani. Ndio maana viongozi kabla awe kiongozi huwa anaapishwa ndivyo akaweze kuwa kiongozi kwenye idara fulani. Hivyo ndivyo ambavyo huwa inafanyika. Kwa sababu kuna power kwenye kuapishwa, kuna nguvu kwenye kupakwa mafuta.
Daudi mafuta yake alipakwa kule ili ithibitishe. Alikuwa tayari ashachaguliwa na Bwana kuwa mfalme, lakini sasa ilikuwa ni mpaka apakwe mafuta. Hii ni uthibitisho ya kwamba wewe unastahili kwenda kuwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Alikuwa ashachaguliwa tayari kabla, lakini Bwana ili aliweke wazi, alimwambia nabii wa Mungu, nenda. Nami Bwana ameniambia kama nabii wake, ninakuanointi uenende ukawe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kazi za Mungu ili kufikia mwanadamu ni mpaka atumie mwanadamu. Ndio maana alimtumia Samueli kwenda. Bwana nifanye Samueli leo, nikuanointi usizuilike angani, uende ukawe mtu fulani katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Beba imani. Kuna mambo yanaenda kutendeka. Kama kuna sahani ama bakuli iweze kupewa. Nitaenda kuombea kitambaa hiki ambacho nitakitandika hapa. Nitakitandika hapa. Chumvi iliponya Yeriko, maji hayakuwa machungu tena, na mimea kuzaa mapooza, watu hawakuwahi kufa tena. Iliwekwa kwenye chombo kipya, na chombo hiki ni kipya kwa unabii wa Mungu aliye hai. Maji haya tamimina juu ya kitambaa hiki akiwa amechanganywa na chumvi. Tachukua ndoo pale, mimine haya maji, changanya na chumvi, tachovya maji kitambaa hiki kwenye maji yale yenye yako na chumvi, na ninaiombea hapa, tatandika hapa, utapita uje mpaka hapa, ni kwa anointi ushuke uende ukawe mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kwa familia ulikuwa utambuliwi, hii anointing ikakupe jina kwa familia. Ikiwa ulikuwa usikizwi kusema, unaonekana kana kwamba mtu ambaye umeleta tafaruko, ukisema watu wakusikize kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna mtu alishika ndoa yako mpaka unaitwa single mother, kupitia kwa mafuta haya, asifiwe Yesu, kupitia kwa mafuta haya, ipige yule ambaye ako na bwanako tu, ipige yule ambaye ako na bwanako na magonjwa, ule uchawi aliyofanya leo na uyeyusha na chumvi hii kwa nyayo zako. Kama alikuteka kwa kanyaga, ndivyo kaenda kwa bwanako hakuona nuksi, leo inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Twamaliza kwa damu ya Yesu aliye hai. Tuamini Mungu napompea chumvi hii. Bwana Yesu, naitakasa chumvi hii kwa damu yako na nguvu zako, kwa neno lako Wafalme wa Pili 2:19 hadi 22. Kwa chumvi uliponya Yeriko, mfalme hakukuwahi tena kuwa na watu kufa wala maji kuwa machungu wala mimea kuzaa mapoza. Nami mfalme, mchana wa leo, kwa jina lako Bwana majeshi uliye hai Yesu Kristo, ninaitakasa kwa damu yako hii na maji haya katika jina la Yesu. Natakasa na kitambaa hiki in the mighty name of Jesus, ya kwamba inapotakasika na kuchova ndani ya maji haya, wanao wanapokanyaga, mfalme, kila pingu na uchawi uliofanywa kwa wai wa wanadamu, mfalme, zikavunjwe zote katika jina la Yesu. Nimeitakasa chumvi hii. Amen. Amini Mungu. Mbona umeweka mengi maji? Haya, sawa. Kama kuna fimbo unaweza ukakoroga chumvi ikayeyuka hivi. Yule mzee nilimwombea chumvi na maji akapona mara hiyo hiyo. Mama yake Monica nilimwambia weka chumvi kwa glasi, akaweza kuweka chumvi kwa glasi akiwa ameshika safari ya kwenda Jocha. Oasis amemwambia kwamba hatukuwezi, inabidi upelekwe Jocha. Huyu mama akaambiwa inabidi upelekwe Jocha. Akanipigia simu akaniambia, "Pastor, nimefika Golden Key naenda Jocha na nimeshikwa siwezi, napelekwa Jocha." Nikamwambia rudi nyumbani. Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu kwa hiyo imani ulichukua. Nilimwambia rudi nyumbani. Akatii akarudi nyumbani. Nikamwambia nenda kwa duka ukachukue mafuta, alafu na chumvi na glasi ya maji, alafu unipigie simu nikiwa kazini hapo. Akanipigia simu nikaomba, alafu nikamwambia kunywa hayo maji yakiwa na mafuta na chumvi, robo tu glasi. Alivyokunywa nikaanza kuomba, alipona saa hiyo hiyo. Alipona saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Walienda wakapima wakasema ni malaria na haumwi. Nilienda hospitali kamwona ni mzima, amekaa mgonjwa na amekaa na shughuli zake. Kaambia imesha kutoka mchana, naye akaniambia pale uliponiambia nimesikia dude linaanguka huku. Na hapa umesikia walikuwa wamemrushia nini? Nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hao nyoka wanaisha leo hapa. Wanaisha leo hapa. Pia wewe kama kuna vitu ulitegwa kwa maisha yako, ukiingia mahali unaonekana nuksi. Kama kuna magonjwa kwa miguu, hizo zinatangazika. Bwana Yesu asifiwe. Leteni mfagio, mfagie hapa. Hapa nataka nitandike hii kitambaa. Amini Mungu. Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Mwenyezi. Huduma hii ni ya kiunabii. Fungua moyo wako, sahau yote. Na Yesu asifiwe. Hii ni ya kiunabii. Fungua moyo wako, usahau yote na uamini Mungu katika yote. Asifiwe Yesu. Yule Bwana ameachilia breakthrough ya miujiza mahali hapa. Huyo Bwana akakufanye ukawe mtu fulani kupitia kwa huduma hii. Fungua moyo wako tu. Niletee ndoo hapa. Simama na miguu yako. Kila mmoja atamwanoint hapa. Kila mmoja atapita mahali hapa. Huduma utakayofanya ni kwamba kitambaa kikichafuka utakichovya kwenye maji ukamue chini. Ukichovye tena utandike hapa kabla kukikamua. Amen. Haya, sasa utakitandika hapa, kuna ndoo. Utakitandika hapa. Mtatoka hivi mlivyo, utaenda pale ukanyage hicho kitambaa, uje hapa ni kwa anointing. Alafu uende ukawe mtu fulani. Usikikamue. Chovya kwa maji usikamue, ukitandike hapa. Tandika hapa. Tuamini Mungu na takasa mafuta haya. Bwana Yesu, natakasa mafuta haya kwa damu yako na nguvu zako. Jinsi ulivyonenea nifanye jambo hili, nalifanya kwa wanao hao. Wakawe watu fulani katika dunia hii. Walifungwa mipaka ya kimaisha, wakawe mtu fulani katika dunia hii. Si mafuta haya bali ni damu yako. Inapotoa juu yao mfalme, iwe ni nira ya kumfanya mtu akawe mtu fulani. Iwe mfalme ni anga ambayo itamfanya mtu ambaye alifungwa asiwe mtu akawe mtu. Katika jina la Yesu mfalme, nimeyabadilisha. In Jesus name. Amen. Amini Mungu aliye hai. Kila mmoja, naona wazee wamevua viatu, tutaanza na wazee. Oh, tunakuabudu. Nataka uandae moyo wako kwa dakika moja tu, nakupatia dakika moja, andaa moyo wako, kubaliana na hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa dakika moja useme jambo kwa Bwana ya kwamba nimekubali kwa hii huduma na ninakiri niendapo hapa kuwa kama yule mama alisema kwamba nikigusa hilo pindo nitafunguka. Nakupa dakika moja tu, tamka maneno ya kwamba Bwana, nakubaliana na tendo la kiunabii. Jinsi mafuta alivyopakwa Daudi akaenda akawa mfalme, hakuzuiliwa angani, nami nikanyagapo kitambaa kile na anointing yako. Jehova, nipe neema ya kuwa mtu fulani. Mafuta iwe neema kwangu ya kuwa mtu fulani. Tamka jambo ya kwamba nakubaliana na hili tendo, nakubaliana na hili tendo. Waliofunga kizazi chako leo ni mwisho hii. Roho wa Mungu mwenye nguvu, chukua nafasi sasa katika jambo hili. Chukua nafasi kwa ufalme wako, chukua nafasi kwa uwezo wako. Natakasa kitambaa hii kwa damu yako na nguvu zako, ya kwamba si kitambaa ya kawaida. Kila wayo unaokuja kukanyaga mahali hapa, Roho Mtakatifu wa Mungu tenda maajabu. In the name of Jesus, in the mighty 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 name of Jesus. Chukua nafasi Roho wa Mungu, chukua nafasi Roho wa Mungu. Madhabahu inene hii juu ya maisha ya mtu, Madhabahu inene neno lako juu ya maisha ya wanao hao katika jina la Yesu. Mfalme, ninakiri katika uwepo wao. Wazee mnaweza mkaanza moja moja, naenda pale kukanyaga, alafu unakuja mpaka hapa. Asante Roho wa Mungu mwenye nguvu. Simama hapo kidogo. Bwana Yesu, mfalme wa falme, unabii utendeke kwa mwanao huyu in the name of Jesus. Kila ambacho kiliweza kusimama juu ya maisha yake kuzuia, kwa tendo hili, kwa tendo hili akawe mtu in Jesus name. Njoo na macho yako, mikono yako juu katika jina la Yesu aliye hai, in Jesus name. Naachilia nguvu ukawe mtu kwa jina la Yesu aliye hai, ukawe mtu in Jesus name. Enda pale sasa ukaendelea kukiri ukisema na iwe hivyo kwangu kama upendavyo Bwana. Tulia. Bwana Yesu, mwanao huyo kuanzia sasa umekanyaga, ndivyo maisha yake iwe tofauti in the name of Jesus. Njoo katika jina la Yesu aliye hai, nina anoint anga yako na kila kitu ya kwamba ukawe mtu fulani. Mafuta haya ni ya kwamba ukawe mtu fulani. Roho wa Mungu, tafuta jina juu ya mwanao huyu jema in Jesus name. Nenda pale ukakiri tu, nenda pale ukakiri tu. Mwingine, katika jina la Yesu mfalme wa falme, jinsi wayo amekanyaga kila kitu kiachiliwe hapo katika jina la Yesu aliye hai. Njoo na mikono yako juu in the name of Jesus. Mafuta haya ikawe na jina kwako kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu in Jesus name. Enda pale ukakiri ya kwamba na iwe hivyo kwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kila kitu kianguke in the name of Jesus. Vilivyotegwa kwa wayo ninaving'oa zote kwa damu ya Yesu in the name of Jesus. Njoo katika jina la Yesu aliye hai, mafuta haya ikawe kukufanya kuwa mtu in the name of Jesus Christ. Enda pale ukakiri. Oh Yesu, Bwana Yesu, kupitia kwa jambo hili mwanao, kila kitu kifunguke. Ninavunja na haribu kila kitu in the name of Jesus. Njoo, inua mikono yako juu. Kuanzia leo nabadili hali zako ukawe sasa in Jesus name. Iwe uthibitisho mafuta haya. Mwingine, katika jina la Yesu natangaza kila kitu na kiamrisha kibakie hapo, nuksi, laana, tego, uchawi wote in the name of Jesus. Njoo, rudi tena. Kama unakuja huku kanyaga mara mbili mahali umekanyaga, kabla umalize kitambaa kanyaga. Haya, njoo. Nyosha yako juu. Natakasa anga ya maisha yako kuanzia leo. Natangaza kuenda kuwa mtu kama ni wa Mungu in Jesus name. Enda ukakiri katika jina la Yesu. Kila kitu naamurisha kufunguka na kubaki chini ya chumvi hii in the name of Jesus. Njoo, inua mikono yako juu. Kuanzia leo anointing hii iwe anga, ukawe mtu in Jesus name. Ikiwa kuna magonjwa, ukawe mtu aliyepona katika jina la Yesu aliye hai. Nenda pale ukakiri. Tukimaliza hii tutaabudu Mungu aliye hai. In the name of Jesus. Bwana Yesu atakasa nyayo hizi, ikiwa zilipangiwa ya kwamba zisiende ng'ambo, ziende ng'ambo. Kila vifungo vibaki kwa kitambaa hiki na chumvi hii in Jesus name. Njoo, inua mikono yako juu. Hiki kibali kitue juu yako in the name of Jesus. In Jesus name. Itende kazi hiyo, itende kazi. Nenda pale wakiri sasa, kiri hizo nguvu Katika jina la Yesu, Mungu uliyemhuruku kwa mauti ukampatia uzima mwisho leo, na mchawi aliyeroga mwanangu huyu, in the name of Jesus. Jinsi Yesu ulivyokwepesha mauti, ndivyo ninang'oa na kuvunja na ninatupia mauti kwa mchawi yule, in the mighty name of Jesus. Njoo na mikono yako juu. Bwana Yesu, Mungu mwenye uzima tele, in the name of Jesus, uliyeponya ugonjwa wa tumbo leo, mafuta haya jinsi alivyoonekana na ugonjwa wa sukari, kuanzia leo, in the mighty name of Jesus, mafuta haya ikakufanya mtu asiye na ugonjwa wa sukari. Sukari na kuamrisha kwa jina la Yesu, baki in Jesus name, ushuke chini kwa nguvu za Mungu aliye hai, pokea uzima in the name of Jesus. Enda sasa, ikiwezekana usitumie dawa za sukari, achana nazo katika jina la Yesu, mfalme wa falme. Ni ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu alivyokanyaga kitambaa hiki, ndivyo ninauvunja na kuharibu kila uchawi, laana zote za familia zibaki in the name of Jesus. Njoo nina mikono yako juu. Bwana Yesu, naachilia mafuta haya ifanye kazi in the mighty name of Jesus, ikakufanya ukawe mtu fulani in Jesus name. Nenda pale ukakiri katika jina la Yesu. Chochote ulichokikanyaga cha uchawi na kiangusha kibakie hapo in the name of Jesus, in the name of Jesus. Njoo. Bwana Yesu, ninaachilia anointing hii in the name of Jesus. Uende ukawe mtu in the name of Jesus. Pokea kibali in Jesus name. Enda. Nataka mwanze na huyu. Kitambo nimalize kuombea wengine, kila kitu kiwe kimeachiliwa. Bwana Yesu, natangaza kila uchawi ndani ya miguu hii in the name of Jesus. Itikadi zote za ukoo nazibakisha hapa katika jina la Yesu. Njoo. Na mikono yako juu. Naachilia kibali ya kuwa mtu fulani katika dunia hii. Pokea neema in Jesus name. Amen. Amen. In the name of Jesus. Kila uchawi uachilie maisha yako sahihi. Kila uchawi uachilie maisha yako sahihi. Uvutwe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Uvutwe na nguvu za Mungu. Uvutwe na nguvu za Mungu. Uvutwe na nguvu za Mungu. Mlete. In the name of Jesus. Vile mnavyokusudia kwamba akawe mnavyotaka nyinyi, itakuwa kama ilivyopangwa na Mungu kuanzia leo. Anointing hii ikakufanya ukawe kama ilivyopangwa na Mungu. In the mighty name of Jesus. Mahoma ya kimapepo. In the mighty name of Jesus. Ishiwa na nguvu. Katika jina la Yesu aliye hai. Ishiwa na nguvu. Umwachilie. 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 Tosi mpaka hai. Funguliwa in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I set you free. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakausha hii malaria yote. Potea. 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 Viungo vichawi na nguvu vyote. In the mighty name of Jesus. Ndio mwekee mkono kwa tumbo. In the name of Jesus. Pokea uhai, mtoto uishi, uzaliwe kwa wakati wako. Nimevunja mauti juu yako. I give you life. In Jesus name. Pokea uzima. In Jesus name. Pokea uzima katika jina la Yesu aliye hai. Nimekufungua kuanzia sasa. In the name of Jesus. I set you free. Lazima hapo kwa madhabahu. Mwingine apande hapa. Beba imani uje kama mwenda wazimu. Na mikono yako juu.
Bwana Yesu, natakasa kila uchawi kwa miguu ile katika jina la Yesu. Naitakasa uchawi na ukamata kwa kitambaa hiki na maji yaliyojawa na chumvi. In the name of Jesus. Njoo. Anointing hii kibali kawe. In the name of Jesus. Itafute jina in the mighty name of Jesus. Pokea kibali in Jesus name. Enda pale. Nakamata uchawi wote kwa wayo katika jina la Yesu aliye hai. Wote, nyoka, uchawi, kila aina nimekamata kwa damu ya Yesu. Njoo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Navyopangwa na uchawi nimebadili kupitia kwa mafuta hayo. In the mighty name of Jesus. Pokea uzima in Jesus name. Iwe nguvu kawe tu in Jesus name. Kile mahali kwenye upo katika jina la Yesu ndivyo nafungua uchawi kwa wayo, iwe ni tego, iwe ni uchawi uliotegwa kwa miguu hii na ukamata kwa kitambaa hiki in the name of Jesus. Njoo katika jina la Yesu aliye hai. Kuanzia leo through anointing hii, kila laana imefuatana na maisha yako na uchawi, kila aliyekufuata katika maisha mwako in the mighty name of Jesus, kila aliyefunga maisha yako in the mighty name of Jesus, mafuta haya iwe ni mipaka ya kufunguka zaidi ya ulivyo katika jina la Yesu. Nguvu zifanye kazi in the name of Jesus, zifanye kazi, zifanye kazi, zifanye kazi, zifanye kazi, kila aina ambayo uliweka kwa maisha yake. Kuanzia leo mafuta haya ibadili ukawe ushinde kwenye vita in Jesus mighty name. Nenda pale ukakiri, njoo, tulia, tulia hapo nyuma kwanza. Katika jina la Yesu, kupitia kwa kanyaga kitambaa hii nimekamata uchawi wote na kila aina yote ya uovu in the name of Jesus. Njoo katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Kibali cha kuwa mtu, pokea kibali hicho in Jesus name. Kila uchawi na ukamata katika anga yako in the name of Jesus, ukawe mtu. Njoo in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Mwaka mbichi huu Bwana Yesu, naachilia nguvu kupita mafuta haya, mwanao huyo akawe mtu. Pokea kibali hicho in Jesus mighty name. Bwana Yesu, nakamata uchawi, iwe ni kwa ukoo, iwe ni mtu alimroga akamtega kukanyaga. Mwisho wa uchawi kuanzia sasa in the name of Jesus. Njoo, inua mikono yako juu. Mwisho wa kila aina, naachilia nguvu za kuwa katika jina la Yesu. Pokea nguvu za kuwa in the name of Jesus. Mateso nimeyakausha na kuyang'oa kuanzia leo in the mighty name of Jesus. Nimevuta kila mifato ya mateso na kukaukiwa, kuishiwa, roho za umasikini na ufukara in the mighty name of Jesus. Nimeng'oa kuanzia sasa, naachilia neema, naachilia neema ya kufunguliwa na kila kitu kilicho chema in Jesus name. Nenda pale ukakiri, ukitaka kukaa madhabahuni, kama madhabahuni ukiri. Bwana Yesu, nakamata uchawi uliokamata maishani mwa mwanao huyu kuanzia leo. Kila uchawi nimeukamata in the name of Jesus. Njoo. Amini Mungu, inua mikono yako juu. In the name of Jesus, anointing hii kama ya Daudi, uwindwe na usipatikane hadi ukawe mtu fulani. Pokea kibali na nguvu hizi in Jesus name. Bwana Yesu, ndivyo nakamata uchawi wote katika jina la Yesu. Mwache tu, njoo tu. Ndivyo nakamata uchawi wote katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, njoo tu mpaka hapo. Achilia tu moyo wako in the name of Jesus. Anointing hii ikakufanya ukawe mtu fulani in the name of Jesus. Pokea nguvu hizo ukawe mtu. Yaliyokuwa yamefungwa leo nimeyafungua, ukawe mtu in Jesus name. Nenda ukakiri pale nyuma. Katika jina la Yesu natakasa kila aina, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni laana, ninaikamata kwa damu ya Yesu aliye hai.
In the name of Jesus, njoo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Naachilia nguvu za Mungu kuanzia leo, mafuta haya ikamfanye mwanao huyo akawe mtu katika jina la Yesu. Majina yaliyoitwa ya uovu nimeibadili. Pokea nguvu za Mungu in Jesus name. Nenda pale nyuma ukakiri katika jina la Yesu. Magonjwa nyoka kwa miguu ikamatwe, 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 ikamatwe. Joka uliyemeza mguu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kamatwa, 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 kamatwa na nguvu za Mungu. Jini kamatwa, kamatwa, kamatwa jini, in the name of Jesus. Enda, toka, mwachilie miguu yake, hizo nguvu zifanye kazi in the mighty name of Jesus. Toka na uende, toka na uende in the mighty name of Jesus. Tapika mguu wake in the mighty name of Jesus. Tapika, tapika kwa mguu, tapika mguu na mkono, utapike, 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 utapike katika jina la Yesu. Utapike, utapike, utapike. Wai moto wake, wewe uliyetupa jini hili, moto wake, moto wake chini yako. Haya, enda, enda na kutupa kwenye shimo la giza in the mighty name of Jesus. Enda in the name of Jesus. Enda. Wa kweli kuzimu, kweli nimekukamata katika jina la Yesu, nimekukamata. Kila kitu miiba uliotupa kwa miguu yote ishiwe na nguvu, yote itolewe, ivutwe, ivutwe, ivutwe katika jina la Yesu, ivutwe yote, ivutwe yote. Haya, kwaheri, kwaheri, enda, enda in the mighty name of Jesus. Enda, aga kuzimu, enda kuzimu. Haya, kwaheri. 1, 2, 3, 4, 5 in Jesus mighty name. Tangaza kufunguliwa, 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 kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Mafuta haya kuanzia sasa hakuna magonjwa tena. Nimefungua mwili huu, nimefungua mwili huu in the mighty name of Jesus. Jinsi ulivyokuwa mzima kuanzia leo, natangaza ya kwamba kupitia kwa mafuta haya ni nguvu za kuwa mzima in Jesus mighty name. Mwisho, kwaheri. Enda. Bye bye. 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 Anaenda. Anaenda kaskazini na magharibi. Enda. Enda. Amri ni moja, upige kwa na uende. Aga. Mwisho. Toa nanga. Toa nanga, umefika. In Jesus mighty name. Na kufungua permanent. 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 Permanent in the mighty name of Jesus. I set you free. Tose mpaka wayo. Kwa jina la Yesu. Usipatikane magonjwa ndani ya mwili huu. In Jesus name. Enda. Hiyo mwingine apande hapo. Simama hapo. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza kila uchawi uliokuroga usiende kwenye anga yako, uishe kwa kitambaa hicho. In the name of Jesus. Uishe. Uishe. Na ukamata kwa damu ya Yesu, na ukamata kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyeachilia uchawi juu yako na ukamata kwa damu ya Yesu na nguvu za Mungu aliye hai. In the name of Jesus. Utakasike uchawi. In Jesus name. Njoo. Anointing hii ikalete jina in the name of Jesus. Pokea kibali ya kuwa mtu in the name of Jesus. I declare, decree in Jesus name. Enda ukakiri pale nyuma. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu aliye hai. Kila uchawi wote kwa mavita uliokamata kwa miguu yake ninauvunja kwa jina la Yesu aliye hai. Wote nautisha chini na damu yako Yesu, kupitia kwa nguvu zako juu ya kitambaa hii in Jesus name. Njoo.
In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Pokea nguvu tofauti, mamlaka popote utakapotembea. I give you power in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea kibali in Jesus name. Mwingine apande hapo. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, nakamata uchawi wote ndani ya mwili huu katika jina la Yesu. Magonjwa haya nayapiga kwa damu yako Yesu, naivuta kwa damu yako Yesu. Miungu, madhabahu za watu walioinuka kwa ajili ya kutesa mwanao huyu, safari za magonjwa na mateso, mwisho mwisho na kuteremsha chini katika jina la Yesu. Achilia mwili wote, achilia wa mwili, achilia wa mwili, achilia wa mwili wake, achilia mwili wake katika jina la Yesu. Hii ni nchi mpya katika jina la Yesu, ni nchi mpya. Itendeke hivi, itendeke, itendeke, itendeke. Mizigo yote itoke, yote, yote itoke, itoke yote, kwa tumbo, kwa kifua, mizigo ya magonjwa na wateremsha chini katika jina la Yesu aliye hai, na wateremsha chini katika jina la Yesu aliye hai. Toka na mwachilie, toka, toka na mizigo yako. Ikiwa ulishindwa mahali pa kuweka hiyo madhabahu yako, na itupa kuzimu kuanzia leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Enda, enda na mizigo yako, si wako huyu, katika jina la Yesu. Tendo hili lifanye kazi katika jina la Yesu. Madhabahu yako naing'oa yote, naing'oa hiyo mizimu, naing'oa hiyo mizimu, naing'oa hiyo mizimu, naing'oa hiyo mizimu, naing'oa hiyo mizimu. Yes. Magonjwa ya mgongo, tumbo, kifua, mifupa, sistimu zote za mwili mpaka kwa miguu, yote kwa nguvu za Mungu chini, mvutwe na nguvu za Mungu zilizo juu ya kitambaa hicho na maji na chumvi, zivutwe zote in the name of Jesus. Teremshwa chini kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Teremshwa chini, teremshwa chini, teremshwa chini, teremshwa chini, teremshwa chini. 1 2 3 4 5 6 in Jesus mighty name. Mwisho katika jina la Yesu. Hivyo ndio kila kitu kimebaki hapo. Njoo in the name of Jesus. Iwe kitambulisho mafuta haya. Bwana Yesu, mwanao usiugue tena huyu. Nimestopisha mateso haya katika jina la Yesu. Hizi ni nguvu za kuwa jinsi ilivyopangwa na Mungu. In the mighty name of Jesus. Pokea nguvu hiyo itende kazi milele. Peleka madhabahuni. Roho wa Bwana amhudumie sasa. Inua mikono yako juu. In the name of Jesus, kwa mamlaka ya Mungu na teremsha chini kila uchawi kwa miguu. In the name of Jesus. Uchawi wote na uteremsha chini. Wote na uteremsha chini in the mighty name of Jesus. Wote magonjwa, laana zote, mwisho. Nchi tofauti. Njoo. In Jesus name. Nafungua hii kibali ya kuwa mtu katika dunia hii. Bwana unayerejesha ujana uzeeni, ndivyo mfalme naachilia nguvu hizi. In the mighty name of Jesus. Pokea nguvu hizo. In Jesus mighty name. Nenda pale ukakiri. Katika jina la Yesu. Ndivyo nimekamata uchawi, dhuluma za kila aina. In the name of Jesus. Nimezikamata in the name of Jesus. Nimezikamata in the name of Jesus. Njoo. Katika jina la Yesu aliye hai. Na mikono yako juu. In the mighty name of Jesus. Mungu aliye hai unainua wanyonge. Mafuta haya ni nguvu za kuwa mtu katika dunia hii. Dharau na mateso kwa nguvu hizi zikakupe jina. In the mighty name of Jesus. Pokea nguvu hizo. Pembe ya utawala katika ufalme wa enzi ya Mungu aliye hai. In Jesus name. Itendeke hii. In Jesus name. Na pale ukakiri na mikono yako juu. Katika jina la Yesu. Nateremsha magonjwa yote kwa mwili huu. In the name of Jesus. Mvutwe kwa kitambaa. Mvutwe kwa hiyo chumvi. In the name of Jesus. Iwe Yeriko. Kuanzia leo Nimekuponya, asema Bwana, in the name of Jesus. Njoo katika jina la Yesu aliye hai. Funga macho yako. Bwana Yesu, iwe kibali mafuta haya na nguvu za kuwa. In Jesus mighty name. Pokea kibali kisicho na mipaka in the name of Jesus. Nenda ukakiri. Mwingine akanyage hapa. Na mikono yako juu. Ngoja hapa. Bwana Yesu, nafungua kifungo kilichotupwa kwa mwanangu katika jina la Yesu, na kiteremsha kwenye maji haya yaliyo na chumvi in the name of Jesus. Iwe ni chemchemi alizotamka Elisha ya kwamba kusikuwepo tena na maji kwa machungu in the name of Jesus. Na kamata na kuteremsha vifungo na miungu katika jina la Yesu. Teremsha chini vifungo vyote mliokamata mwili huu in the name of Jesus. Shukishwa chini katika jina la Yesu. Shukishwa chini in the mighty name of Jesus. Njoo in Jesus name. Iwe kibali hii yaliyoibwa, nguvu za Mungu zirudishe maumbile in Jesus mighty name. Nenda pale ukakiri katika jina la Yesu. Mfalme, nakamata uchawi wote kwa wayo huu na kupitia kwa kukanyaga mahali hapa, mamlaka ifanye kazi in Jesus name. Njoo, amini Mungu. Bwana Yesu, naachilia mafuta haya kama alivyowekwa Daudi akawe mfalme in the name of Jesus. Natangaza nyota yako kung'aa uzeeni in Jesus mighty name. Nakamata uchawi wote uliotegwa kazini kwa milango ya section ile katika jina la Yesu, na ufyeka wote in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na ukamata wote katika jina la Yesu, iwe nchi tofauti in the name of Jesus. Njoo, funga macho katika jina la Yesu aliye hai. Hizi ni nguvu za kuwa popote uendapo chini ya jua ukawe mtu in Jesus mighty name. Waliofungwa wasiwe masupervisor kazini, unaenda kuwa supervisor. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninafyeka kila vifungo kwa wayo in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nafuta kila aina yote ya magonjwa kwa mwili wako in Jesus name. Njoo, naachilia nguvu zako Yesu, nguvu za kuwa kibali alicho nacho mwanao huyu leo. Hizi ni nguvu za kuwa. Pokea kibali hicho kisizuilike tena in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu, jinsi amekanyaga mahali hapa, ninafunga kila vifungo vya giza na ninafungua vyote vilivyosimama kwa maisha yake in the name of Jesus. Njoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. In the name of Jesus, ziwe nguvu za kuwa mtu in Jesus mighty name. Utose mpaka wayo, pokea kibali in Jesus mighty name. Lift hii kapae angani, gari la farasi kama lililompeperusha Eliya in Jesus name. Macheni hapo kwa madhabahu. Njoo, inua mikono yako juu in the name of Jesus. Nakamata uchawi wote in the name of Jesus, kwa mwili, kwa miguu wote uvutwe, kwa tumbo uvutwe, ukamatwe mahali hapo umekanyaga nchi tofauti in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Chochote ambacho ni masumbufu kwa mwili huu kilichotegwa na kutupwa na mchawi, shukishwa chini in the mighty name of Jesus. Kamata ushukishwe chini, vutwa kwa nguvu za Mungu aliye hai, vutwa uachilie mwili, vutwa uachilie mwili, vutwa uachilie mwili in Jesus mighty name. Njoo Bwana kukanyaga mara ya mwisho hapo mwisho. Njoo na mikono yako juu katika jina la Yesu. Mafuta haya ya Daudi ya kuwa na jina jema, pokea kibali hicho popote pale, kitende kazi kile Roho Bwana ulikichagua juu ya mwanao huyu ndicho kikafunguke, akawe mtu, akawe mtu kuanzia leo, akawe mtu.
Akawe mtu kuanzia leo. Pokea kibali hicho in Jesus mighty name. Peleka kwa madhabahu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu, popote alipotegwa mwanao huyu akadhulumiwa haki zake, kuanzia leo uchawi nimeua kwa maisha yake. In the mighty name of Jesus. Njoo. Nyota yako ya wazungu ifanye kazi in the name of Jesus. Kupitia kwa mafuta haya nyota yako ing'ae ya wazungu. Pokea kibali hicho in Jesus mighty name. Utosi mpaka wapi? In the name of Jesus. Enda kakiri Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai, nafungua uchawi kwa nyayo hizi katika jina la Yesu aliye hai. Njoo. Katika jina la Yesu, mfalme wa falme. In the name of Jesus. Nguvu za kuwa, nguvu za kuwa. Bwana unayetazama moyo, usiangalia sura za wanadamu. In the name of Jesus. Pokea kibali. Mafuta haya iwe ni pembe ya Daudi. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu nafungua kila kilichofungwa kwa wale huu, nafungua iwe nchi tofauti hii. Ewe roho ya giza uliyefungwa uchawi na uteremsha chini wote, uvutwe, uvutwe kwa jina la Yesu, vutwa kwa jina la Yesu, mwachilie, vutwa kwa jina la Yesu, mwachilie, vutwa, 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 mwachilie, vutwa katika jina la Yesu, vutwa, mwachilie, itoke, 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 tolewa na nguvu za Mungu, tolewa na nguvu za Mungu. Yes, yes, yes. Nchi tofauti, maisha mapya, kibali kipya, promotion, kibali na nyota in the mighty name of Jesus. Kufunguliwa, kila kitu kufunguliwa in the mighty name of Jesus. Kila kitu kufunguliwa in Jesus name. Mlete hivyo hivyo, mlete hivyo. Mafuta haya iwe uthibitisho kuisha. Pokea nchi mpya, utawala mpya in the name of Jesus. Acha madhabahu yangu mingi. Katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, miguu hii ilikanyaga kutazama aliyepigwa na ajali. In the name of Jesus, aliyetupa ajali kwa ndugu yake huyu, kupitia kwa tendo hili namrushia mwenyewe hiyo ajali. Vile ulimulinda hakufa. In the name of Jesus, ndivyo nakamata kwa nguvu za Mungu huo uchawi wa ajali uliotupa na ukamata wote katika jina la Yesu. Vunjwa na nguvu za Mungu, vunjwa na nguvu za Mungu, vunjwa kwa nguvu za Mungu in Jesus mighty name. Itendeke, njoo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mwisho nimetangaza kwa ndugu mpaka kwa maisha yake ya kwamba ni kibali kipya hiki in Jesus mighty name. Nenda pale ukakiri. Funga macho yako. In the name of Jesus. Natangaza nguvu za Mungu kuanza kufanya kazi. Jinsi alivyokanyaga mahali hapa, iwe ni kitabu ya Kutoka 3 ulipomwambia mwanao Musa kwamba mahali umefika na mahali patakatifu, vua viatu. In the mighty name of Jesus. Ndivyo nakamata uchawi wa kila aina kwa miguu, kwa maisha yake. In the name of Jesus. Ewe mchawi unayening'inia kwa maisha ya mwana huyu, kuanzia leo nimeweka mwisho, mwisho, mwisho. Kila ulichokifunga ninakifungua in Jesus name. Njoo. Mwingine akanyage hapo. Katika jina la Yesu, mafuta haya iwe uthibitisho. Pokea kibali in Jesus mighty name. Itende kazi hii milele na milele. Macho ya madhabahu. Inua mikono yako juu. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, nakamata uchawi wote, iwe ni kwa somo yake, iwe ni kwa ukoo, ninaukamata. Nchi hii iwe nchi tofauti, mwaka huu akawe mtu. In the name of Jesus. Njoo. Mwingine akanyage hapo nyuma. Katika jina la Yesu Mfalme, mafuta ikawe na jina. Ilikuwa na jina kwa Daudi, ikawe na jina kwa mwanao huyu. Pokea kibali na nguvu hizo. Bwana athibitishe jambo hili in Jesus name. Na mikono yako juu.
Bwana Yesu, nakamata kila uchawi uliomfuata mwanao tangu miaka mingi iliyopita. Mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo. In Jesus mighty name. Njoo katika jina la Yesu aliye hai. Nimekuponya kuanzia leo, sema Bwana. In Jesus mighty name. Nafungua nchi mpya, maisha mengine tofauti. In the mighty name of Jesus. Kila ulichokivikwa nimekitoa. In Jesus mighty name. Bwana Yesu, nafungua vifungo kwa mwanao huyu alivyopangiwa nazo. Wanakanyaga makazini kuliko jao na kila aina ya uchawi kuzuiliwa angani. Kuanzia leo, in the name of Jesus, nafungua anga yako na fyeka uchawi wote in the mighty name of Jesus, iliyotegwa kazini, iliyotegwa popote pale, in Jesus name. Njoo katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Naachilia kibali kupitia kwa mafuta haya. Yesu alivyomwanointi Daudi akaenda akawa mfalme, na mwanointi mwanao huyu akawe mtu katika wema wako Bwana. Pokea kibali in Jesus name. Nchi mpya, maisha mapya kwa jina la Yesu. Enda pale ukakiri katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, nateremsha vini za magonjwa zote kwa mwili huu katika jina la Yesu. Toka! Toka ugonjwa! Toka! Achilia huo mwili. Hizo vini zote naziyeyusha kwa damu ya Yesu aliye hai. Toka! Mahali umekanyaga, mwisho wa ugonjwa. In the mighty name of Jesus. Mwisho! Mwisho! Uvute ugonjwa, uvute ugonjwa, uvute, uvute, uvute. Msimamisheni hapo hapo mahali anatoka. Uvute! Kisha utakutoa. Uvute ugonjwa katika jina la ushukishe chini. Vini kufa. Kufa in the mighty name of Jesus. Die! Kwa jina la Yesu aliye hai, nimeponya mwili huu in the name of Jesus. Mlete. In the mighty name of Jesus. Mafuta haya, kila kilichoning'inia, kilicho na jina la uovu na kutaka kukuua, nimekimaliza kuanzia leo. In the mighty name of Jesus. Nchi mpya, maisha mapya. Pokea neema hiyo. In Jesus mighty name. I set you free in the name of Jesus. Mwacheni hapo madhabahu. Na mikono yako juu. Bwana Yesu, ninafungua uchawi wote kwa maisha yake, kwa ukoo, kila barabara ambayo ilijitokeza mchawi akapita kumfuata, mwisho, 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 nateremsha chini uchawi wote kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shukishwa chini, chini, uvutwe kwenye nguvu zilizo kwenye maji yenye chumvi iliyoponya Jeriko mji mzima, katika jina la Yesu. Teremsha chini, kila laana itoke, toke, vuta laana ivutwe katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, nimeponya laana na uchawi na mauti in Jesus name. Njoo katika jina la Yesu, mafuta haya iwe uthibitisho, isiwepo tena na mauti kwenu. Bwana ameponya boma lenu, wazazi wote, watoto, in Jesus mighty name. Acheni hapo kwa madhabahu, pelekeni hapo nyuma kidogo. Bwana Yesu, na achilia nguvu zako nikifungua kila uchawi kwa miguu hii in the name of Jesus. Na ufungua katika jina la Yesu aliye hai. Nafungua, nafungua, utakasike, utakasike, utakasike in Jesus name. Njoo in the name of Jesus. Mafuta haya ikawe nguvu za kuwa kila kilichofungwa leo natangaza jina jema, kama Bwana ulivyomtuma Samueli kwa mwanao Daudi akampake mafuta ili akawe mfalme. Pokea nguvu za kuwa mtu in Jesus mighty name. Na mikono yako juu. Bwana Yesu, mwisho leo wa kila aina iliyotupiwa mwanao huyu, Mwisho leo nateremsha kila anga yote ya uovu kwa maisha ya mwanao, iwe ilizuia safari zako za nje, imeteremsha hiyo anga kwa damu ya Yesu aliye hai. Nchi mpya, maisha mengine. Kamata na nguvu za Mungu, kamata na nguvu za Mungu, kamata na nguvu za Mungu. Uachilie maisha yake yote, uachilie maisha yake yote, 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 in Jesus mighty name. Vuta, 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 mwachilie mwana huyu, vuta, mwachilie mwana huyu, vuta, mwachilie kila kifungo ulichokifunga ninakifungua in the name of Jesus. Njoo. Mafuta haya uthibitisho na nguvu za kuwa in Jesus mighty name, iwe mamlaka isiyozuiliwa angani katika jina la Yesu. Sura mpya, maisha mapya in the mighty name of Jesus. Mekuvika mavazi tofauti in the name of Jesus. Majina madhabahuni, fungua moyo wako. Bwana Yesu, ninafungua kila aina yote ya taabu kwa maisha ya mwanao, nazivuta chini zote, naziteremsha taabu, dhuluma, dhiki na mateso na kila aina ya uchawi in the mighty name of Jesus. Vutwa na nguvu za Mungu, vutwa na nguvu za Mungu in Jesus mighty name. Njoo katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Mafuta haya iwe uthibitisho, uhai na jina la kuwa mtu. Pokea kibali na nguvu za kuwa mtu. Kila aliyetwaa haki zako asumbuliwe mchana wa leo huu in Jesus mighty name. Ina mikono yako juu. Bwana Yesu, ninafyeka kila aina yote ya uchawi katika jina la Yesu kwa maisha ya mwanao huyu. Nchi mpya, maisha mapya iliyojawa na neema, 2025 number of grace. Njoo katika jina la Yesu aliye hai. Mafuta haya iwe uthibitisho nguvu za kuwa mtu. Jina litafutwe lijitokeze. Pokea kibali in Jesus mighty name. Unaweza ukabaki madhabahuni ukaachilia moyo wako tu ukitaka. Njoo na mikono yako juu katika jina la Yesu. Kila mchawi kwa maisha ya mwanao huyu, kwa ukoo, kwa mahali aliolewa, kwa watoto, kwa anga zake zote, kwa nyota yake, ninaushukisha chini in the mighty name of Jesus. Na uchota kutoka utosi mpaka wayo, na uvuta katika jina la Yesu aliye hai, na uvuta in the name of Jesus, na uvuta in the name of Jesus. Nchi mpya hii, mahali patakatifu, uachiliwe. Kila anga iliyokukamata ikuachilie, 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 ishukishwe chini. Kila ufalme ubao uiname mbele ya jina la Yesu. Down! Majini napiga magoti. Down in the name of Jesus. Yes. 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 Jina la Yesu likufanye mtu, likufanye mtu aliyekuwinda uwe Petro. Kila anayekuwinda asiwahi kuzidi, iwe jiwe in the name of Jesus. Nimeng'oa kila uchawi in Jesus mighty name. Mafuta haya iwe thibitisho na nguvu za kuwa hata maombi itazuiliwa angani in Jesus mighty name. Majina madhabahu mwingine apande hapa. Nafungua vifungo vyote kwa wayo kwa maisha, kila kilikanyagwa kwa mguu huu kika-affect maisha, nakifungua kuanzia leo, nakivuta kwa nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu. Nchi mpya, maisha mapya katika jina la Yesu. Njoo. Mafuta haya iwe nguvu na kibali cha kuwa mtu in Jesus mighty name. Pokea kibali in the name of Jesus. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, mwisho leo kila ugonjwa uliobakia kwa mwili huu na uteremsha chini, na uua, ninaua huo ugonjwa, sumu ya ugonjwa, kufa magonjwa ya aibu, kufa in the mighty name of Jesus. Die.
Vutwa kwa nguvu za Mungu. Nchi mpya hii. Mwisho kuna magonjwa wala mashaka katika jina la Yesu. Tolewa mwachilie. Tolewa mwachilie. Tolewa mwachilie. Tolewa. In the mighty name of Jesus. Njoo. Mafuta haya iwe nguvu za Bwana aliye hai. In the name of Jesus. Msisumbuliwe tena taabu ndani ya maisha ya mwana huyu. Mwisho kama Yeriko. Bwana asema amekuponya kuanzia leo. In Jesus mighty name. Funguliwa kuanzia leo hata milele. Wekeni hapo madhabahu. Katika jina la Yesu. Mungu aliye hai. Jinsi ulivyofungua anga yake kwenda nje, nasafisha kila uchawi kwa miguu hii. In the mighty name of Jesus. Jinsi ulivyofunga roho za mauti kwa mzee wake, ndivyo navunja kila kitu. Uchawi wote ulioning'inia kwa maisha yake na ukamata in the name of Jesus. Njoo. In the mighty name of Jesus, mafuta haya iwe kitambulisho ya kuwa mtu. In Jesus mighty name. Pokea kibali. Nguvu hizi zifanye kazi in the name of Jesus. Enda bakili Yesu. Katika jina la Yesu, mfalme wa falme, vijana hawa ni ufungua kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliofungwa kwake na ufungua in the mighty name of Jesus. Na ufyeka wote laana, kila kitu kilichotembea kwa ukoo kupitia kwa jambo hili na teremsha chini kila ufalme, kila lipembe la uchawi linalotawala in the name of Jesus. Toka na mwachilie, vutwa na nguvu za Mungu, vutwa, vutwa, vutwa in Jesus mighty name. Njoo kuanzia leo in the mighty name of Jesus, hakuna kuzaa mapooza. Pokea uhai, mafuta haya iwe uthibitisho in the name of Jesus. Na mikono yako juu. Bwana Yesu, natakasa uchawi wote ndani ya mwili na miguu kutoka utosi mpaka wayo, mizigo yote ambayo ulivikwa nayo ivutwe katika jina la Yesu, ivutwe katika jina la Yesu, ivutwe in Jesus mighty name. Njoo mwingine pale hapo, in the mighty name of Jesus, pokea kibali, ujana uzeeni, in the name of Jesus. Na mikono yako juu. Bwana Yesu, ninateremsha uchawi wote katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Njoo katika jina la Yesu aliye hai. Njoo na mikono yako juu. Mafuta haya iwe uthibitisho na achilia nguvu za kuwa mtu. Kile kilichoning'inia kwa maisha yako nimekitoa, nimekifyeka, nimekipunguza pumzi zake zote, na nainua bendera ya Yesu. Pokea nguvu za kuwa mtu in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu, kila ugonjwa uliomeza kwa miguu yako ufutwe na nguvu za Mungu, uvutwe na nguvu za Mungu, uvutwe kwa nguvu za Mungu, ishukishwe chini, operation ifanyike kwa miguu, kwa maisha yako katika jina la Yesu. Vutu msako uanze kufanyika, msako uanze kufanyika, msako uanze kufanyika. Teremsha chini in the name of Jesus, na kuteremsha chini in the name of Jesus, na kuteremsha chini in the name of Jesus, na kuteremsha chini, chini, chini in the mighty name of Jesus. Chini, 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 mwachilie, chini, mwachilie, vutwa, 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 vuta wote, vuta wote. Scanning ifanyike, scanning ifanyike. Hiyo nchi umekanyaga ikuskani katika jina la Yesu, ikuskani, ikuskani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in Jesus mighty name. Kwa mafuta haya iwe uthibitisho kuanzia leo, pokea anga isiyozuilika angani na ukombozi wa milele. Wekeni hapo Tendeka. Panda. Oh, Yesu. Mwisho kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, ninavunja kila magonjwa na kila aina yote ndani ya mwili huu na kila anga iliyozuia katika maishani mwake. Mfalme wa falme, kuanzia sasa kila uchawi ulioning'inia na uteremsha chini in the mighty name of Jesus. Vunjwa kwa jina la Yesu aliye hai. Vunjwa kwa jina la Yesu aliye hai. Teremsha chini in Jesus mighty name. Njoo. Kuanzia leo Bwana ameponya mwili, ameponya maisha katika jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu za kuwa mtu kama ilivyopangwa na Bwana in Jesus mighty name. Naweza mkamata madhabahuni akahudumika. Na mikono yako juu. Natakasa maisha yako na anga yako kuanzia sasa in the name of Jesus. Natakasa in the name of Jesus. Nachukisha chini kila aina yote ya mazingaombwe in Jesus name. Maisha sio ya kawaida yaliyo chungu nimeiteremsha chini kwa jina la Yesu aliye hai. In Jesus name. Njoo katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Futa haya iwe uthibitisho. Pokea nguvu za kuwa mtu. Bwana Yesu, umefungua nyota ya mwanao. PRS hii ilivyo iambatane na nyota yake. In the mighty name of Jesus. Pokea nguvu hizo. In Jesus mighty name. Itendeke katika jina la Yesu. Naamrisha laana zishukishwe chini. Laana toka in the mighty name of Jesus. Laana na kushukisha chini in the mighty name of Jesus. Mipaka uliyowekewa, hii ni nchi tofauti. Ewe mipaka uliyowekewa, vunjika, vunjika, vunjika! Kila uchawi ukamatwe kwa maisha, ukamatwe, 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 ukamatwe. Uchawi wa kuzuia asiolewe, kamata hiyo mipaka ing'olewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Ing'olewe, ing'olewe, ing'olewe. Ukisha chini elimu za kimapepo na wachawi wa kikauma, chini, moto uchome, chomeka na moto, chomeka na moto. Wachawi na wakusanya nyote kwa damu ya Yesu. Huo wayo katika jina la Yesu, iwe ni nchi tofauti, nchi ikufungukie katika jina la Yesu. Vunjwa, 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 ukose uhai, vunjika. Hata kama ni 10 na wakusanya nyote. Magari na farasi huwekwa kwa ajili ya vita. Bwana ndiye anayeandaa wokovu. In the mighty name of Jesus. Mafuta haya mwisho, mwisho, nimeua anga zenu zote, zote nimeziua. Die! Yes. Mleteni hapa. Bwana ponya nchi hii kwa ya leo. Roho wa Mungu aponye nchi hii in the mighty name of Jesus. Pokea kila kitu kilicho hivyo in the most high name that is above of the world, Jesus Christ. Mwacheni hapo. Na mikono yako juu. Navunja roho za umasikini zote na ufukara katika jina la Yesu aliye hai. Zote zitolewe na nguvu za Mungu aliye hai. Zitolewe, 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 zitolewe in Jesus name. Nchi mpya, maisha mengine tofauti ya mema. Njoo. Mafuta haya natangaza neema, sio kuwa kawaida. Maisha ibadilike. Pokea kibali in the name of Jesus. Bwana uinuaye wanyonge, kainue mwanao in Jesus name. Katika jina la Yesu, kuanzia leo kila agano nalifyeka kwa damu ya Yesu aliye hai. Na mikono yako juu. Kila agano nalifyeka livunjwe na damu ya Yesu. Mahali umekanyaga nchi nyingine tofauti, Wamisri wabaki, Wazima kwenye bahari ya Shamu. In the name of Jesus. Nateremsha chini kila uchawi. In the mighty name of Jesus. Nashukisha chini kila uchawi. Iwe bahari ya Shamu iwe wameze katika jina la Yesu. Iwameze, iwameze. Toka na mwachilie. Toka na mwachilie. Enda. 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 In Jesus name. Leta. Hii ni bomu hii. Yes, haitakuwa kama ulivyopanga. Nimechange kuanzia leo. Nimebadili. Haitakuwa kama ulivyopanga. Wacheni madhabahu.
Baba chini. Tolea gate. Okay.
Katika jina la Yesu navunja kila uchawi wa majini ndani ya mwili huu in the mighty name of Jesus. Nateremsha chini anga za majini, majini maruani in the mighty name of Jesus. Nashukisha chini elimu zenu in the name of Jesus. Chini kila elimu in Jesus mighty name. Chini, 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 chini. Kila mazingaombwe mlioweka ndani ya mwili huu naiteremsha chini katika jina la Yesu. Naiteremsha chini katika jina la Yesu. Naiteremsha chini in the name of Jesus. Njoo. Iwe uthibitisho nguvu za kuwa mtu. Jehova uliye baba wa yatima, uwe baba kwake. Pokea nguvu hizo in Jesus mighty name. Na Yesu, ninafyeka uchawi ndani ya binti huyu katika jina la Yesu aliye hai. Na ufyeka kila magonjwa ya kila mwezi, na yafyeka in the mighty name of Jesus. Shukishwa chini kila mawindo yote attacking in the name of Jesus. Nikamata kwa nguvu zako Roho wa Bwana aliye hai. Toka na mwachilie, toka na mwachilie. Vuto, vuto, fingerprint zina symbol ya mwanadamu katika jina la Yesu. Hivi magonjwa ukaa ndani ya mwili wa mtu. Vutwa, vutwa, mwachilie in the name of Jesus. Vutwa, shukisha chini yewe ile waliagiza na kukunja kunja katika jina la Yesu ndiye hai. Njoo, leteni hapa. Ameruka, mregesheni hapa. Kamata na nguvu za Mungu. Mafuta haya yote vitisho. Yes. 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 In the name of Jesus. Yes. In the mighty name of Jesus. Mwisho wa mazingaombwe yenu. Pokea uzima wa milele na nguvu za kuwa mtu katika jina la Yesu. Nimeua uchawi iwe kama ilivyopangwa. Mwacheni hapo madhabahu. Tandike hicho kitambara vizuri. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, natakasa uchawi wa kila aina kwa maisha ya mwanao huyu katika jina la Yesu. Chawi, ndoto zisizo zako in the name of Jesus, nazishukisha chini katika jina la Yesu. Shukisha chini in Jesus mighty name. Njoo, mafuta haya iwe nguvu za kuwa. Yes. In Jesus name. Bwana aponya maisha yako na roho yako in the name of Jesus. Mwacheni madhabahuni. Inua mikono yako mbele za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Nafyeka uchawi wote kwa maisha wote, attacking za mwili zote nazifyeka chini, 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 mwachilie, chini, mwachilie, chini, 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 bound in the name of Jesus, bound in the name of Jesus. Moto in the mighty name of Jesus. Moto in the name of Jesus. Moto in the name of Jesus. Moto. Hizi ni nguvu in the mighty name of Jesus.
Havitakuwa kama vilivyopangwa. Hii ni certificate ya kuwa kama ilivyopangwa na mbingu. Pokea nguvu hizo. Bwana, ponya maisha yako kuanzia leo, sipatikane tena taabu na magonjwa in the name of Jesus. Mwacheni hapo madhabahuni, mwingine apande. Oh, Yesu, na mikono yako juu. Mungu uliye hai, uhai mpaka leo, uliaibisha bahari ya Shamu ukameza wote, mfalme wa Misri. Katika jina la Yesu natangaza maisha ya mwanao huyu kwa damu yako Yesu na nguvu zako, in the mighty name of Jesus. Kila laana, uchawi, kila uzingaombwe unaotembea kwa maisha, in the name of Jesus, naishukisha chini in the name of Jesus. Nashukisha chini in the name of Jesus. Nashukisha chini in the name of Jesus. In Jesus mighty name. Vifungo na tego na vivunja in Jesus name. Njoo. Mafuta haya ikawe nguvu za kwa mtu kibali in Jesus name. Tendeke, itendeke, utose mpaka wa instantly. Roho wa Bwana amekufungua hivi tu hivi.